Amaziina Harindimana Gad, eihanga ryangye ni Rwanda.
Majina yangu ni Harindimana Gadi, nchi yangu ni Rwanda.
Tukabanza kuruga Rwanda ahabw'okuba ebizibu ebyabaire birabaireho, kuriya Bunyoro kuhikire Bunyoro embeera yarema,
Tuliondoka Rwanda kutokana na matatizo yaliyotokea, tukahamia Bunyoro, Uganda. Tulipofika Bunyoro shida zikazidi, wakaniambia nina shangazi huku Isingiro, ndipo nikahamia kwenye kambi ya wakimbizi Nakivale na nikapata cheti.
twafuna ekaadi. Nyowe obu naabiire nkiri kuriya Hoima nkaba ntakashomireho, kunahikire kunu nibwo n'okubanza naabiire ninza omu ishomero.
Nilipokuwa bado ninaishi Hoima nilikuwa sijawahi kwenda shule. Nilipofika humu kwenye makazi ya wakimbizi Nakivale, shangazi yangu akanianzisha shule, nikaanza kusoma darasa la kwanza.
Kunahikire omu Nakivale, anti yantandikisa eishomero, natandika kushoma P1.
Nilipofika darasa la 4, ada ya shule ikakosekana, nikabaki nyumbani.
Kunahikire omu kyakana, school fees yabura, nasitama byarema. Hati naanye natandika kweyiya kuguma nintaha amaizi kufuna akasente kuhinga n'okuhinga.
Hapo nikaanza kujituma kuteka maji na kulima ili kujipatia kipato.
Izooba rimwe kunabiire ninyiza ninduga kutaha amaizi, aba nibahandiika abaana kutandika kuyamba
Siku moja nilipokuwa ninateka maji nikasikia kuhusu AVSI Foundation wanasajili vijana ambao wanawasaidia kuwasomesha ufundi, kinyozi na vingine vingi.
kushara n'ebindi bakaba nibayamba nahurira nyowe mbwenu okukanika nkozire ki, kundimu.
Walikuwa wanawasaidia kwa namna nyingi. Nikajisikia mimi ninapenda umakenika. Nikaja nikawauliza, wakataka cheti, nikakileta, wakanisajili.
Naija nababuuza, bansaba ekipapura ky'ekaadi, nakireeta.
Nikarudi nyumbani nikamuuliza shangazi, akasema ni sawa.
Kunahikire omuka nagarukayo nabuuza anti, yanyikiriza yagamba ekyo nikirungi. Aba Havis kibaherize kutuhandiika batutwara aha garagi, batugira ngu nibakuguma
AVSI walipomaliza kutusajili wakatupeleka garage, wakatuleta wakatukabidhi kwa mkufunzi.
ekitongore omusomesa bakaba nibamweta Salongo.
Alikuwa anaitwa Salongo.
Twatandika kusoma, twashoma ameezi 6, tukashoma eby'okukanika emipiira, kuteekamu kapisitoni, indikeeta ezo, mbwenu n'okuteera ebiraka ebyo ebintu mbwenu tukasoma ahari piki.
Tukaanza kusoma kwa miezi 6. Tukajifunza namna ya kurekebisha tairi, piston, vitu kama kuziba pancha, tulijifunzia kwenye pikipiki.
Ekintu ekyansikiriize nkarowoozamu natekyereza, nagira nti hati tindayega okukanika, naruga nkaha nkahika Rwanda ninga naruga aha nkahika nkahi, nimbaasa kukoraki, kukanika.
Kilichonihamasisha kuingia katika umakenika, nafikiria kwa mfano nikitoka hapa nikafika Rwanda au popote, ninaweza kufanya kazi kwa kuwa nimeisomea kazi hii.
Ahabw'okuba nimba naashomire omurimo gwangye gw'okukoraki, kukanika. Twaherize ameezi 6 kusoma, twagyenda twakora exam, twagihika, twaheza twagaruka, batugambira oku byatambura, aba garagi baakoraki, baareeba bangambira ngu ninkore aha garagi, bampa omurimo nashemererwa mbwenu naamanya nti naaza kuguma ninkoraki, ninfuna akasente.
Baada ya miezi 6 ya kusoma tulifanya mtihani. Baadaye wakatueleza matokeo na watu wa gereji wakaona matokeo ni mazuri, wakaniambia nibaki. Wakanipa kazi, nikafurahi sana. Nikajua sasa angalau nitakuwa ninapata kapesa kiasi.
Hati ninkanika piki nfunako omutwaro, hati ebintu byahindukamu, nahurira nashemererwa mbwenu munonga, nahurira nashemererwa mbwenu munonga okumpa omurimo.
Sasa hivi ninaweza nikatengeneza pikipiki nikapata $5 au 2. Kwa kweli mambo sasa hivi yamebadilika kiasi na nafurahi sana kupata kazi.
Ninsiima aba Avis n'aba ILO abatutairemu sente ahabw'okuba nibaguma nibatukuratira nibareeba tugyenda batushomiise,
Ninawashukuru AVSI na ILO ambao walitufadhili kwa kuwa wanakuwa wanatufuatilia na kuangalia tunavyoendelea. Wametusomesha, ninaweza kutumia mikono yangu kujikimu.
emikono yangye nkeebeesaho, mbwenu nimbasiimira munonga.
Sasa ninawashukuru sana na kuwaomba waendelee kuwasaidia vijana wengine kama sisi kwa kuwa bado wengi wanahangaika.
Bagyezeho mbwenu bagumizeho kuyamba nk'eminyeeto nkaitwe abatsigazi, batuyambe ahabw'okuba hati embeera nimbi.